Ukaribisho wa ugeni kwenye mkoa wetu. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa na utamaduni mpya unaowashirikisha Watanzania wote wa makundi yote na kuwapa nafasi sawa bila kubagua kipato, elimu na daraja la mamlaka au ngazi ya kiutawala katika utumishi wa umma ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu hiyo nimeona nitumie fursa hii kumshukuru kwa kuendeleza utamaduni huu unaotufanya sote tuwe wadugu na ndugu wa taifa moja, kwa mwaliko aliotoa kwa watendaji wa kata nchi nzima siku ya tarehe 2 katika viwanja vya Ikulu katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na watendaji wa mkoa wa Dar es Salaam na watumishi wote walioko kwenye mkoa huu, kwanza tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza kuona umuhimu wa kukutana na makundi mbalimbali katika jamii ambao kwa namna moja au nyingine ndio tulio na jukumu la kuunda taifa linaloitwa Tanzania na kutengeneza utaifa wetu na umoja wetu na hatimaye kushiriki katika kila hatua ya maamuzi na kila mmoja kupata nafasi sawa ya kutoa mawazo yake. Kwa hiyo tunamshukuru na kumpongeza, lakini kwetu kama mkoa ni fursa. Pata ugeni wa watu wasiopungua 3,000 kwa mpigo, watendaji wa kata wa nchi nzima, ni fursa kwa mahoteli katika mkoa wetu, vyombo vya usafiri, wanaouza chakula na kila mmoja anayefanya biashara mbalimbali. Kwani matumaini yangu ni kwamba watakaokuja katika mkoa huu watendaji wetu hawataondoka tu mikono mitupu, watapita Kariakoo, watapita Posta, watapita maeneo ya Sinza. Si tu kwamba watakula, watakunywa, watalala, bali watafanya shopping katika maeneo tofauti, jambo ambalo linaleta tija na ufanisi na kuongeza uchumi wa mkoa wetu na wafanyabiashara kuendelea kufanya biashara. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wageni wetu, watendaji wote wa kata, karibuni Dar es Salaam. Yale yote mliosikia kuhusu Dar es Salaam ni ya kweli, kasoro moja tu. Ni kweli kwamba Dar es Salaam ndio jiji kubwa kuliko majiji yote Tanzania. Ni kweli ya kwamba Dar es Salaam tuna airport ya kisasa kuliko nchi nyingi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ni ukweli usiopingika kwamba tuna barabara nyingi sana zinazojengwa chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wala hatubishi ya kwamba bandari yetu imepanuliwa. Lakini moja tu ambalo sio la kweli ambalo mmeambiwa sana kuhusu Dar es Salaam, ya kwamba huko kuna wezi, unatembea unaogopa hata ukiitwa jina lako hutaki kugeuka. Watendaji wa kata njoni Dar es Salaam, wezi hatuna tena katika mji wetu. Mji wa amani, mji wa utulivu. Kwa hiyo taarifa ya kwamba Dar es Salaam kuna wezi, ukiitwa hata jina usigeuke, watendaji wa kata nawaambie geukeni, salimianeni, kwa sababu jiji liko shwari, upendo na amani unatawala katika mji wetu. Yale mengine yote mlioambiwa ni ya kweli. Yote, yote. Kwa hiyo nawakaribisha katika mkoa wetu, mjisikie mko huru, fanyeni shopping popote pale, na maeneo mengi tumeongeza muda wa biashara, na nina matumaini makubwa mtatumia safari hii ya kuja Dar es Salaam kama sehemu pia si tu ya kumwona Mheshimiwa Rais, ya kuona maendeleo mbalimbali yaliyofanyika katika nchi yenu, lakini kubwa kuliko lote, tumieni fursa hii kupumzika pia na familia zenu. Kwa hiyo kama umeoa, tungeshukuru ukija na mkeo, na kama umeolewa, tungeshukuru fanya outing pia na mmeo, ili mtakaporejea katika majukumu yenu ya kazi mrejee mkiwa na furaha tele ya kwamba jiji lenu mmeliona na wananchi wa Dar es Salaam kwa ukarimu wao mmewaona, mmefanya shopping nzuri na mmemsikiliza kwa umakini Mheshimiwa Rais, na mmetoa michango yenu ya tija ya kuboresha, kuimarisha na hatimaye kuwapa huduma bora wa Tanzania waliotupa nafasi ya kuongoza 2010. Wakati wanaitwa wafanyabiashara, msingesema kwamba wakutane na waziri wa viwanda na biashara peke yao. Rais ni wa Watanzania wote. Na ndio maana nasema kwamba huu ni utamaduni wake ambao kwetu sisi tunafurahiwa nao au tunaridhishwa nao. Utamaduni unaomfanya kila Mtanzania anakuwa yuko sawa. Mtakumbuka ya kwamba wengi tulizoea kuwaona matajiri ndio wanaingia Ikulu.
Rais kafungua milango kwa wafanyabiashara, kafungua milango kwa viongozi wa dini, kafungua milango kwa makundi mbalimbali, na hata kwa wananchi anakutana nao kwenye mikutano mbalimbali na kusikiliza kero zao. Unapompangia kwamba asikutane na watendaji wa kata, watendaji wa kata wakutane tu na mkurugenzi. Sasa huyo ni rais wa Tanzania au rais wa wakurugenzi? Dr. Magufuli alichokiamua, hata ikiwezekana akaamua kukutana na wenye viti wa mitaa, mtasema na wenyewe anawaambia wahamie wote CCM. Ni ufinyu. Unajua shida moja, tunaruhusu sana akili ndogo kujadili mambo makubwa, na sisi Watanzania wengi tunapoteza sana muda kufikiria in a negative way 24/7. Yaani wewe unawaza uchaguzi tu, wewe ushashindwa kwa sababu wewe ulichokiahidi hakijulikani, unachokifanya hakijulikani. Sasa unamzuia rais asikutane na watendaji wake. Kwanza watendaji wa kata, kwa taarifa yenu, na watendaji wa mitaa ndio sura ya mabadiliko ya taifa letu katika utumishi wa umma. Wananchi wa ngazi ya chini wa hali ya kawaida wanaoishi mitaani wanawakilishwa, wanapata tafasiri ya serikali kama imebadilika kupitia watendaji wa mitaa na wakata. Manake kama watendaji wa kata na watendaji wa mitaa watamwakilisha vyema Rais Magufuli, manake ndio ujumbe unafika. Je, kama rais amesikia kero nyingi za wananchi dhidi ya utumishi wa watendaji wa kata, anataka kukutana nao ili apate kusikia upande wao, aone namna gani ana mitigate na kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma bora na yenyewe na kuuma. Kwa mimi niwaambie tu, tusiingize siasa kwenye kazi. Watendaji wa kata ni watumishi wa serikali. Watendaji wa mitaa ni watumishi wa serikali. Kwa lugha nyepesi ni kwamba local government, serikali za mitaa, imeanzishwa mfumo unaitwa D by D, development by devolution. Waligatua mamlaka kutoka serikali kuu wakashusha kwenye serikali za mitaa, kumsogezea mwananchi huduma karibu na maeneo yake, kupunguza usumbufu na gharama kubwa. Na ndio maana mwanzo wa kuanzishwa hata wilaya mpya, na ndio maana mwanzo wa kuongezwa hata majimbo, na ndio mwanzo wa kuwa na manispaa, majiji pamoja na halmashauri. Lengo ni kwamba wananchi wapate huduma kwenye maeneo yao. Sasa rais anataka kufuatilia kujua kweli wananchi wangu wanapata huduma vizuri, lakini pia kuwatia moyo watendaji wa kata wanaofanya vizuri na kumwakilisha vyema. Wewe hutaki. Yaani baba hataki kukutana na watoto wake, akikutana nao, kwa nini unakutana na huyu mdogo, usingekutana na mkubwa tu akamalizana na. Kuna vyanzo vingi vya kucross check kujua. Hasa kwa mfano kama unaambiwa tunaenda kupewa pesa, wewe jiulize hiyo pesa imetoka wapi? Hicho chama kimesajiliwa wapi kinachokopesha? Manake hata zile taarifa za taratibu za ukopeshwaji hatujui, na ndio maana tunakimbia kila pahala tu. Sasa wewe fuatilia hapo, kila mtu anajua habari ya Makonda ana.